Kiongozi wa Palestina Mahmud Abbas na kundi la Hamas wameapa kukaidi mapendekezo ya kuwaondoa wakazi wa Gaza kutoka eneo hilo lililokumbwa na vita baada ya wazo la Rais wa Marekani Trump la kusafisha eneo hilo zima. Baada ya miezi 15 ya vita, Trump amesema Gaza imekuwa kile alichokiita eneo la ubomoaji, akiongeza kuwa amezungumza na Mfalme Abdullah wa pili wa Jordan kuhusu kuwahamisha Wapalestina nje ya eneo hilo. Ofisi ya Rais Abbas iliyoko Ukingo wa Magharibi unaokaliwa na Israel imepinga na kulaani mipango yoyote inayolenga kuwahamisha Wapalestina kutoka Gaza, ikisema kuwa Wapalestina hawataitelekeza ardhi yao na maeneo matakatifu. Basem Naim, mwanachama wa ofisi ya kisiasa ya Hamas, amesema Wapalestina watazuia miradi ya aina hiyo kama tu walivyofanya katika miongo mingi iliyopita. Pendekezo hilo pia limepingwa na jumuiya ya nchi za Kiarabu. Wizara ya mambo ya nje ya Misri ilisema inakataa ukiukwaji wowote wa haki zisizoweza kuguswa za Wapalestina, ikiwa ni pamoja na kukaa au kunyakua ardhi au kuondolewa katika ardhi ya watu wake kwa njia ya uhamisho au kuhimiza uhamisho au kung'olewa kwa Wapalestina kutoka ardhi yao, iwe kwa muda mfupi au kwa muda mrefu. Israel imewazuia maelfu ya Wapalestina kurejea katika makazi yao kaskazini mwa Gaza kupitia njia ya Netzarim inayotenganisha pande mbili za ukanda huo. Israel imefanya hivyo ikilishutumu kundi la Hamas kwa kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano. Imedai kuwa kundi hilo limebadilisha mtiririko wa mateka lililowaachia kwa kuwa raia wake Bi Arbel Yehud alipaswa kuachiliwa huru kabla ya mateka wanajeshi walioachiliwa huru siku ya Jumamosi. Katika hatua nyingine, Wizara ya Afya ya Lebanon imesema watu 11 wameuawa kusini mwa Lebanon ambako kumezuka mvutano baada ya kumalizika kwa muda wa kusalia majeshi ya Israel katika maeneo hayo. Wanajeshi hao walipaswa kuondoka kwenye maeneo hayo kama sehemu ya makubaliano ya kusitisha vita kati ya Israel na kundi la Hezbollah. Kulingana na Wizara ya Afya ya Lebanon, watu wengine 83 wamejeruhiwa katika mvutano huo wakati wakijaribu kurejea makwao. Israel imesema wanajeshi wake wataendelea kubaki kusini mwa Lebanon kwa sababu Lebanon bado haijatekeleza kikamilifu masharti ya kuacha kuwa na silaha za Hezbollah.